Ladies and gentlemen, we are glad you are watching. Thank you so much. Welcome to this special episode of our broadcast where we are looking at the singles who are ready to mingle. Well, this is your show. We're here to see to it that you have your online dating experience and share it with the rest of the world so that everybody can learn whatever lessons they need to learn and be able to navigate through life well. So, how are you doing life? And how is your love experience? And are you ready to mingle? Then come and talk to us as you talk to the rest of the world. I'm happy that I'm joined today with my colleague, Themba, who is helping us into this discussion. You're free to join us or using the link that is in the comment section right now. How are you, Mr. Themba?
I'm good. Thank you. How about you?
Glad I'm here.
This is the second edition of our Singles and Ready to Mingle show.
Good, good, good.
Penzi Corner.
We are glad that you made it today and we should progress.
Yeah.
So, this single, what does it mean to be single nowadays? You know, everything is defined.
Yeah. Bernard, I met a friend. Eh? I think that will be. I met a friend who said that she's married, but she's single. So I don't know what she meant. Nowadays, single is defined by so many things. And is there anything like married single? Because now some of them are saying that, okay, I'm married single. So
That's why I'm asking that question, because we have assumed that being single is being unmarried. But now married people are saying they are married and single. So what does it mean to be single?
Bernard, when I think one thing that happens over time, we are socialized to look at life in terms of age sets and socialization, so that you find that the society has set for us that within a certain age, there are some things that someone ought to have met. For example, in most African societies, maybe you are supposed to go to school. After you finish school, get a job. After you get a job, then you ought to immediately get into a relationship that possibly needs to be leading to marriage. Then after marriage, then the next thing will be a demand on getting children. After getting children, then of course the cycle goes on. But you see, it doesn't work that way. People don't get into long-term relationships. So you find someone probably when someone is saying that she's married and again single. Yes, married single.
So my definition of being single, I go back to the origin of being single. The word single means whole, means complete, means one unit. And so singlehood is not cancelled by marriage. In fact, you need to be single in order to be fit for marriage. So anybody who is single and feeling awkward is the one who does not understand being single is what is normal and what makes you eligible for marriage.
So Bernard, you're suggesting that if you're not comfortable alone, you cannot be comfortable with someone else. Is that what you're telling our viewers?
You are a problem. You are an accident looking for venue to happen. You should be comfortable within your own skin so that you can make a commitment to another person. Relationship about interdependence, it's not dependence. So you must be whole, another person must be whole, then the two can become one, not a half and a half making one.
So we basically see lots of, is it possible that most of these single people, they are probably looking for what they should be finding in themselves?
That is it. You know, when you get into a relationship so that relationship can help you solve a problem, okay, you become a problem in the relationship. You need to be able to tackle your issues as an individual. That's what qualifies you to interact with another person. The Bible says one shall chase 1,000, two shall put 10,000 to flight. So you must be able to deal with your 1,000 so that when you combine forces with another person, then you can do 20, you can do 10,000. But if 1,000 has defeated you, it has also defeated me. We come together, we'll be chased by 10,000. Nobody will survive. And so we should look at relationships not as escape routes, but as factors of multiplying strength for a particular mission we want to achieve in life. Well, kuna majamaa wamekuja hapa. Please, we need your camera on, Bwana Or Power. We need your camera on. It's important so that you can tell us whether you are single and ready to mingle or you are just passing by to say hi. Yes, Bwana Themba, go ahead.
Yeah, this is a show for the singles and we are ready to mingle. Don't come and confuse other people. You know, we are hoping that after we have had a chat here and someone here will be able to probably see you and hopefully you can make a relationship that's going to last. But we are hoping that this is a forum for most of them, Bernard, who are single and ready to mingle, not those who are already, you know, not ready to mingle. For those who are waiting for the political show, we want to tell you again, it comes after this one at 9:30. So this one is just for the singles. Bernard, there's something you said. Can someone be actually, they are exposed more to the problems that they have had? So even when they are taking to the next relationship, they are taking the problems that they are thinking. Like you see someone saying that, you know, men are not necessarily cannot be trusted. What do you think?
That is it. You know, when you are faced with a problem and you don't solve that problem, and then you get into a relationship hoping that the relationship will solve that problem, you're just looking to how multiply the same problem. The issue is, if let's say you have financial problem, then you're looking for marrying a rich man so that your financial problem gets solved. So what happens? The rich man knows how to make the money. You don't know how to make the money, okay? He has made the money. You have not made the money. So you're going in that relationship to consume the made money, not even to learn how to make the money. So that being in that relationship does not even solve your money problem. It does not equip you on how to you can generate your own income. And so it becomes an issue whereby you become a slave in that relationship because you cannot make any contribution as far as generating finance is concerned. But if you learn how to generate money on your own, you are industrious, you're able to make whatever ends meet on your own, getting into a relationship, you will be a part of the production line of that relationship, and that will free you from being a slave in that particular arrangement. Okay, there is
Yes.
Enoch here, wacha tuone kama huyu ako single, ready to mingle. Kibet.
Hey, Enoch anakuja na kikombe.
Kibet, Enoch, are you, Rono, are you single, ready to mingle?
Single. Hello.
Yes, Bwana Kibet.
Hello. Nakusikia.
Sema. Yes, are you single, ready to mingle?
Yes. Hello.
Okay. Tutolee CV yako, unataka, unatafuta ama ushapata?
Natafuta.
Unatafuta ama ushapata?
Natafuta.
Haya, unatafuta binti wa aina gani? Hebu toa mistari tuone.
Kwanza awe anafanya kazi. Pili, awe na, usicheke bwana.
Umri miaka
No, go on, go on, toa mistari.
Hello.
Endelea Bwana Kibet. Awe anafanya kazi alafu?
Alafu ya pili, beautiful, 20 years to 23, hardworking. Hiyo tu kwa sasa.
Bwana Themba, you can take over from there.
Umenipata?
Okay, thank you. Unataka hardworking. Okay, fine. Mr. Rono, nice to hear you. Unataka awe hardworking, awe beautiful, awe 20 years, 23. What are you offering?
What I am offering? I'm offering those qualities that I've told you.
Charles Nyukuri here says Rono atafutiwe hustler.
Hustler.
Yes.
Wa bottom up.
Unataka hustler lady ama
Alafu
Yeah, wa bottom up iko sawa.
ama dynasty?
Hustler, hustler.
Unataka hustler lady ama dynasty?
Hustler.
Okay. Kibet, just mute a little bit.
Yes.
Mute kidogo. So kwa wale ambao mnatusikiza, if you are a lady and you are single and searching, kuna Kibet hapa, Kibet Rono. He doesn't care what kind of work you're doing. Just come on, kama mtasikizana, mtakuja hapo kwa private chat, then kama mtaelewana, mtapeana contacts, then of course you never know, this could be your opportunity. Kibet is offering, he's working, anataka msichana ambaye 20 to 25 years, 20 to 25 years, and then beautiful and you're working. Rono ako hapa, Rono apewe, kuja, kuja, just come, you log in, then we'll give you an opportunity to talk to Rono. Rono, wanaume wako kwa wingi, bale zinafunguka. Bale zinafunguka. Kuna Kenei Kefas. Bernard, kuna Kenei Kefas. Tusikie Kenei Kefas.
Yes, Kenei, vipi Kenei? Unmute, unmute. The mic is beside your name. Unmute, yes.
Okay, salama sana ndugu.
Aha. I trust you are single and ready to mingle. Niambie.
Yeah.
So unatafuta mtu anakaaje?
Are you getting me?
We can get you.
Yeah. Okay, beautiful, God fearing, na at least mtu mwenye work, mwenye anafanya kazi awe between 20 to 25 if possible. But siwezi tilia mkazo miaka sana because I believe age is just but a number. Ni hayo tu.
Sawa sawa. Ninyi mbona mnataka mabinti wana wanafanya kazi? Nyinyi wenyewe mfanye kazi?
Si tunafanya, ni mzuri watu wawili wao wakifanya kazi ndio mtu mwingine asitegemee mtu mwingine. That's what I believe.
Na kazi, is there any kind of work ama kazi ni kazi? Bora anafanya kazi yote.
Kazi ni kazi. Si unaelewa hii maneno bana. Hata awe mama mboga.
Alafu are you limited to where the lady is staying? Labda kama anakaa Kenya ama anakaa nchi gani ama awe ni Mwafrika, mzungu, nini, Mwafrika?
Most likely itakuwa mzuri kama anatoka within Kenya.
Oh, kama anakaa Kenya, eh?
Yeah.
Okay, kaeni hapa. Of course wamesikia, wanasikia, they are watching, and of course watakuja wale wako ready to mingle, and you never know, this could be your time. So just stay on there.
Bernard, kuna Mireri, unaweza ongea pia na Mireri.
Okay, Mireri Robert, vipi? Unmute, unmute. The mic is beside your name. Unmute, talk to us.
I hope now you can hear me.
Mireri, yes, Yes, Mireri.
Yes, Bernard, today's topic is so interesting
Yes, I can hear you. Talk to me.
And it's good because in life you must be two or partners, ndio. So yeah, to me, if I'm ready for it, but must be first God fearing, second understanding. You know, in anything you must understand each other. Third, honest, hardworking. Yeah, those are the main qualities. And the job, nobody can determine. Sometimes you want a job, but wewe ndio mwenyewe hauna. So job there, it determine too.
Okay, okay.
So,
Asante sana Mireri. Bernard, nitakuachia hawa sasa waendelee kutafuta. I'll be back soon.
Sawa sawa, thank you, thank you Mr. Themba. Tunakuona in a short while. Asante sana.
Okay.
So Mireri, niko na swali kwako. Mireri, unasema unataka God fearing, hardworking, honest and what else? Understanding.
Yeah, must be understanding person.
Are you yourself all Those things?
Yeah.
What makes you think that you are understanding?
You know, a quality, before you said it, you must understand what somebody wants. And in everything, you must understand each other.
What exactly do you want a lady to understand about you? Because you are very particular on the issue of understanding.
You know, In life, let me tell you, let me explain it deep. In life, if you don't understand each other, there is no peace there. Because if you understand this person has done wrong and this person has done right, you know, there you will understand each other and there will be continuation and peace will be between you. But if one cannot understand one another, how will you make it?
Asante, Asante Mireri, tusubiri hapo, watakuja saa hii kwa studio alafu muongee.
Again.
Bashir. Bashir, unmute and talk to us. How are you? Huyu Bashir inaonekana network imerusha yeye ama nini? Okay. Kainei. Kainei, unmute, unmute tuongee. Huyu Bashir inaonekana network imerusha yeye ama
Unanisikia?
Yes, I can hear you.
Yeah, okay.
So, do you believe in online dating?
Pardon?
Do you believe in online dating?
Yes, I do.
Online dating. Aha. So ukipata mrembo hapa, wewe unabeba tu.
Of course, hii ni kama si eti ni hivyo direct. Si mtu after kupatana hapa, maybe you organize mpatane so that you can discuss.
Okay.
Hii maisha ni kujipanga ndugu.
Sawa sawa. So inaonekana wewe ushajipanga na uko ready. So what are the do's and the don'ts of online dating according to you?
Pardon?
The do's and the don'ts of online dating.
Yeah, for now I don't know naweza sema aje.
Sawa sawa, ngoja hapo Bashiri amerudi tuone kama ataweza. Bashiri vipi?
Unmute. The mic is beside your name. You unmute and then speak. Yes.
Hello, habari ya jioni nyote.
Salama, namna gani?
Salama sana Bernard. Okay, mi naweza sema okay, mimi kidogo nimeingia lakini sifai okay kukua hapa. Nimeingia kidogo tu naweza sema kitu fulani hapa tu. Kama unaweza niruhusu okay nikaongea.
Ngoja kwanza. Hii ni single who are ready to mingle. Kama ni story ya siasa ni 9:30.
Okay,
After this show we are coming for politics.
Sijasema siasa, sijasema siasa hapa.
Haya, endelea.
Nasemaje, mapenzi hapa, mapenzi ni makubaliano ya watu wawili. Baina wewe na mwanamke. Kwa sababu nimefanya hivyo, kuna mwenzangu nimeona pale amesema kwamba umemuuliza swali anataka mwanamke dynasty ama hustler. Mi kwa niaba yangu nikamwambia mwanamke, we jitume kama mwanaume, ufanye mwanamke wako aridhike chenye unampatia yeye aridhike nacho, lakini usiseme kwamba ukuje utafute mwanamke ako na pesa ili hali mwenyewe hauna hizo pesa, mwanamke atakudharau. Niko na maana ficha hapo hivyo. Mimi mwenyewe I have one of our staff, eh? Tunaposema saizi ameachwa sababu ya alikuja akatongoza mwanamke akamfanya naye harusi vizuri akamaliza. Na tunaposema saizi sasa hivi hana mwanamke, mwanamke amekuja amepata amekuja amempata, mshahara alikuwa nayo ni kidogo, kazi anaifanya ndio ni kazi nzuri, ndio tukatai, lakini pesa hakuna. Ili hali an extent umechukua gari la mtu, umekodesha gari, umeenda nalo kujiboost kwa mwanamke kwamba unamfurahisha, ndio usijue kwamba utakuja kukaa naye baadaye pale nyumbani umuone kwamba sasa akuulize, "Hey, baby, hiyo gari iko wapi? Hiyo out mlikuwa mnaenda hauendi naye." Unaona, ni ile ulijitwika mzigo mwingine mkubwa, ile kwa sababu kwa unataka kwamba yaani ujionyeshe tu kwamba una pesa, hauna. Mimi naweza kuambia wenzangu hivyo ama vijana wale wanataka wanawake kwa saizi, ambia mwanamke, mimi nafanya kazi fulani, ukiwa utanikubali ni sawa, usimfiche chochote pale Bernard. Unaona, kwa sababu huyu mtu unakuja kuishi naye miaka zako zote, si ndio? Ukuje kuishi naye ila life ile tu muda kidogo tu hivyo, kama maybe picnic au nini. Huyo mwanamke unakuja kuishi naye miaka zako zote. Hivyo mimi naweza kuja kuambia watu na mtu ajistikimile, ajue anataka nini kwa maisha yake, kwa sababu kama saizi tunapokuambia saizi mwenzetu saizi hata naweza kuambia meza yake iko hapo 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 hivyo, si ni ile kikao naweza onyesha, ningeonyesha tu. Saizi tuko na wiki 2 hajai kanyaga kazi. Mimi niko kazi saizi bado sijatoka, natoka saa 3 saa 4 hivi. Unaona? Ni ile mtu
Okay, sasa so mapenzi na uongo haviambatani.
Mapenzi na uongo haviambatani. Ndio kuna uongo wakati mwingine inasaidia ndoa pia, lakini kuna uongo inafika mahali kwingine pia okay, inavunja. Unaona? Lakini tusikuwe waongo sana ili uwe ni msana wa mtu moyo, mwambie ukweli, nimekupenda lakini hii sina, hivi itakuwa ni sawa. Aje akijua kwamba mume wangu ama boyfriend wangu, unajua kuna katikati ya boyfriend na mume. Wewe umeamua kuoa, basi amua kuoa. Hizo vitu zingine za nje achana nazo tu hivyo, tukatai. Mtu utatongoza ndio, lakini tutatafanya nini? Tujue una msimamo gani kama mwanaume. Usitongoze, yani usioe mwanamke sababu mwenzako ameoa. Unaona? Oa mwanamke ukijua kwamba ni mwanamke, nimejikubali, naweza kumlinda, naweza kumvalisha ili pia abaki vile alitoka kwao, itakuwa mzuri sana Bernard. Lakini maana kukimbilia tu ndoa si mzuri.
Okay, Asante sana Bashiri, ni napenda point yako, alafu na ningependa tu unijibu mbona vijana wa kizazi hiki wanataka wanawake ambao watawategemea badala hao wanawake wawategemee hao? Shida iko wapi?
Okay, shida iko hivi. Karne ya sasa, mimi naweza sema hivi, karne ya sasa kwamba tuko hivi, tuko ni ile hali kwamba mtoto anapozaliwa amezoea kupata pesa kidogo kidogo, sio? Na ile wakati anakuja kwamba amefika mahali ameoa mwanamke hana hizo pesa, atabidi atafute mwanamke. Ndio unapata saizi ambapo kuna sugar mummy, sugar daddy. Huyo sugar mummy hizo pesa alizitafuta akijua ana magonjwa zake, utakuwa naye karibu, utasema okay, amenipatia pesa ndio, lakini mwisho ni wewe unakuja kuumia. Unaona? So vijana wajitume, wafanye chochote cha utafanya, at least unajua unatoa pesa wapi, unalipa rent yako vipi, Nguo umeivaa umeipata namna gani, lakini tusiwache kutegemea wanawake. Ukipata mwanamke amejiweka pale, pia ametafuta pesa zake kwa jasho pia mzuri tu. So tuache vijana, tuache kukimbilia wanawake wenye umri mkubwa.
Okay, thank you. Hilo ni swala lingine. Wanasema age is just a number, but we'll come back to it. Japhet Blessed, namna gani? Japhet Blessed. Hey, the broadcast is allergic to silence. Oh, Ochieng Oworo, how are you? Wanasema kina dada wameogopa kuja studio. Mko wapi kina dada? Njooni mjitetee hapa.
Bernard.
Yes.
Good evening.
Good evening. How are you?
Yeah, I'm good. My weekend is so far so good. I can't complain. I'm happy with what you are doing. Unaongeza kura ya baba.
Maswala ya kura tuanze saa hii. Ukianza saa hii utakwaza vijana.
Nimefurahi na wewe sana. Mimi yangu ni kongole na kuwasalimia, uzidi kufanya kazi nzuri na Mungu awabariki mkubwa.
Asante sana.
Haya.
So, Judex, how are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine. We need to see your face.
Why? The surrounding is not good for me.
So are you single, ready to mingle?
No, I don't want to be mingled though. I just want to join here what is going on here. Spare me.
No, this is a show for those who are single, ready to mingle. If you want, the other show will be beginning at 9:30, the one for politics.
Oh, so people like we can't join this mingling and singling, ndio?
Why, what is your advice for the single people who are ready to mingle?
Let me speak like Judex now. Studio imebeba tu vijana ya. Okay. You guys there, hi. I'm saying hi to you. Okay, if you are here, you are single, you are a lady. Me, I'm not a lady. My age is now folk up. I just give you one advice. First, stop for looking for age number. If you love somebody, just be transparent to him or to her. Then another thing, don't rush to relationship. You have to know each other. Yeah. Hiyo tu. Ingine?
Okay, asante Judex kwa ushauri wako.
Wataniona kesho, leo hapana jamani.
Sawa sawa, basi kesho tutakusubiri hapa hapa karibu. Okay, so nani huyu? Nyakwar, Nyawat? Nyakwar, your gadget is not well connected. That is why you cannot get into the studio. Make sure that you allow StreamYard to have full control over the camera as well as the mic. They must configure rightly for you to get into the studio. So itabidi utoke alafu urudi, na then hakikisha umefanya your combination properly so that you are able to talk. All right, so Kibet. Kinei, unaingia na gadgets ngapi wewe? Bwana Kibet. Unmute, unmute, unmute tuongee.
Ben. Yes, Ben.
Yes, nauliza.
Ben.
Yes, inasemekana ninyi mnachelewa kuoa kwa sababu mnachagua sana.
Mbona nyinyi hamtaki kuchukua msichana yeyote alafu mrekebishe akuwe vile mnamtaka, mnataka yule ashatengenezwa?
Ah?
Umepata swali langu?
Hebu rudia swali lako.
Mbona nyinyi mnataka msichana yule ashatengenezwa? Mbona msichukue yeyote mkatengeneza awe vile mnataka?
Ni huyo sasa mwenye namtaka sasa. Mwenye hajatengenezwa.
Wewe umesema unataka working class, unataka awe mrembo, unataka awe industrious, unataka awe hizi vitu zote kabla akuje kwako. Mbona usichukue yeyote kwa mahali popote ukamtengeneza kwa hizo vitu zote?
Yes. Kwa sababu because she has no those qualities. She doesn't have those qualities that I've said.
Naomba. Nani atajibu hilo swali? Inaonekana Kibeti ana shida ya mitambo. Kenei, hebu jibu swali.
Mimi unanisikiza?
Yes.
Mi naweza sema ndugu Bernard, hata wewe unajua vizuri bwana. Who doesn't want to be associated with good things? Nani hataki kuhusishwa na vitu mzuri? Kila mtu anahitaji. Hata wewe ukienda market saizi, si eti unaenda kuchukua ile nguo imeraruka alafu unasema unaenda kutengeneza.
No, Ukiona vyaelea vimeundwa, okay?
Already utachukua ile kitu.
Kuna yule ameunda. Mbona hutaki kuunda?
Of course, kila hiyo ni responsibility yake the lady sasa. Hiyo ni jukumu lake. Ajiandae akijua anakuja market. That's what I can say.
Ajiandae kama vile wewe umejiandaa.
Naam.
Alafu tena akifika kwako unasema akuheshimu.
Sasa unajua heshima ni two way traffic. Ni heshimu ni kuheshimu. Si eti lazima yeye aniheshimu alafu mimi nikose kumheshimu. Of course hakuna mahali tutaenda tukikaa hivyo. Ndoa ni watu kuheshimiana.
Heshima zinatokana na nini? Inasema ada mcha hunena, muungwana ni vitendo.
Sasa kama siwezi mkosea heshima na yeye akikosa, nikikosa, yani nisipomkosea heshima, what can I say? Naweza sema yani lazima nimheshimu, yeye aniheshimu.
So it is said respect is earned. One way of earning respect is improving the status of the other person.
I can say maybe it's like that. Nakubaliana na wewe.
Yes, kwa mfano wewe umempenda tuseme house girl fulani, wewe ukampeleka college akagraduate, sasa anakuwa graduate courtesy of you. She will forever be grateful to you. Ama?
Personal I believe, si unajua kwa hii dunia kuna watu wa aina tofauti. Kuna mwenye atakushukuru, alafu kuna mwenye anasema maybe ata take that for granted. Sasa hapo ita depend na mtu. Yeah.
Asante. Ladies, what is the problem? You are not showing up. Naomba kina dada, nataka mje hapa. Mnaona hawa mahandsome wako hapa wanawasubiri. Kama unaona hizo qualities unazo, njoo hapa ujitetee. As we begin to close our show, this is for singles who are ready to mingle, and you state what you believe and think about relationships. And we are also encouraging us to ensure that when we get into online dating, we must be careful because online is a marketplace where everybody has come.
Inasemekana kwa kila soko hakukosi mwenda wazimu. Kwa hivyo online you can meet all manner of people. Make sure that you play cautiously. Don't meet somebody online and the first place you meet is in their house. It doesn't work that way. You must meet in a public place. And when you are meeting in a public place, ensure that you have extra security. You have the big brother watching over you. Usiende peke yako na usikubali kusafiri ati unaenda Canada kukutana na spouse wako yule mlikutana kwa Facebook. Unaweza achwa airport ama ufike huko ukabadilisha ukakuwa kidney. Naambiwa kidney siku hizi ni pesa mob. Bashir, what are you saying? Unmute, unmute kwanza, Bashir.
Hello.
Yes, now we can hear you. Go ahead.
Mi hapo che umesema tu, nadhani ni vijana wetu wenyewe, okay, wajipange nini. Ukiamua kutongoza mtu, che umesema tusikimbilia ni ile kukutana kwa nyumba haraka, fanya surveillance kwanza, ujue ni nini unataka. Unaweza kukutana na mwanamke kumbe ni jini, huwezi jua, alafu ukishamchukua ufike kwa nyumba akuruke. Kwa njia zingine ni ile tunataka pesa za haraka. Utapata mwanamke amekuweka, anakununulia nyumba, amekununulia gari, na hujui hizo pesa okay, amezitoa wapi? Mwishowe umeletea watu wa kwenu shida zingine kubwa sana. Unaona? Hapo si wote hizi tuko online, kuna hizi, kuna redio, kuna TV, tuna vituko zinafanyika tu. Mtu amewekwa kwa nyumba na mwanamke, baadaye kuja akipata shida, mtu wa kwanza ataanza kulia, hata azilie baba yake, mama yake. Kana kwamba mama ndiye alikutuma pale utongozie mwanamke. Unaona? Wewe umelelewa saizi Bernard, wewe umelea mtoto wako vizuri tu kutoka chini mpaka juu, sio? Alafu imefika mahali fulani kwamba umeona mtoto amepotoka na ni damu zako, ambapo haendani na sheria zenye ziko, yani ziko kwako. Unajua ukiwa mwanaume kamili, kuna zile mikakati umeweka kwa nyumba yako ama kwa boma yako kwamba mtoto wako akifanya kitu fulani, unajua vile unamrudisha kwa laini vizuri. Lakini mtoto hizo mienendo zimebadilika, maongezi ni tofauti. Na then mi naona kwamba hii pia inachangia haswa watu wa kike ama watu wa kiume kwa sasa. Kama saizi tumeoa, unapata mtu anagombana na mke wake mbele ya watoto. Unaona? Tumegombana, unagombana na mke wako na, okay, unagombana na mke wako mbele ya watoto wako. Huyo mtoto anakaa akijua kwamba baba anagombana na nani? Na mama. Unaona? Ambapo itafika mahali fulani kwamba huyu pia akishakuwa mkubwa, hata akikuwa mkubwa atakuja kuoa mwanamke pia akae naye kwamba akuwe ni mke wake, pia atakuwa na boma yake pia. So vituko kwa unafanya mtoto wake ama mama yake, pia ataanza pia kuobserve baba alikuwa anafanya kitu fulani hivi. Unaona? Na ndio unapata anakuja ana end up anaenda place nyingine ambapo anakuja anapotoka kabisa hivyo. So vijana wetu pia waridhike cha wanataka saa hizi, na tusikuwe haraka sana kukimbilia ndoa kama hujajiamini pia kama mwanaume. Na tusikimbilia ndoa sababu mwingine ameoa. Hii ni mtu inaweza kuja kuambia mtu tu. Lakini pia na pongezi pia kwa kipindi, sababu inaelimisha watu wengi pia sana.
Asante, asante sana. Kuna huyu anaitwa nani? Anasema, wapi jina lake? Nandlays Ezra anasema, "Hi, there someone to mingle with, please." Kuja studio, kuja studio ukajitetee, yuko na dakika kama 5 hivi zimesalia. Njoo huku, kuna mahandsome hapa wanatafuta mabinti. Kwa hivyo una ruhusa ya kuja kujitetea kama unatosha unga basi. Okay. Yes, thank you. And then who else? Which other point? Let me see. Those of you are looking for the political show, the political show is coming right after this one at 9:30 East African time.
Hello.
So tegea papo hapo, na leo mambo mingi ambayo tunategea yata.
Sawa, sawa.
Yes, so please, let's remain civil in our discussion. Njeri wa Njenga anasema hawa wako ni mchezo sana.
They are not serious. Kenei, wanasema wewe uko serious. Inakuwaje wewe? Convince these ladies that you are serious. Unmute.
Ati wanasema we are not serious ama ni aje?
Wanasema hamkai serious, so kina dada washawaona kwa mbali.
Nini inaonyesha we are not serious? Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna msemo ya wazungu wanasema, you cannot convince monkey that honey is sweeter than what? Than a banana. Maybe yeye ako na zake ama ni comment yake tu. Hiyo comment yake ndio haiko serious.
Sawa sawa. Jaber Nyaseme, how are you? Unmute, unmute. The mic is beside your name. Jaber Nyaseme. Unatoa hii, una click kwa mic alafu tukiongea ndio tukusikie. Huyo ashajitoa. Pole, lakini rudi alafu tutaendelea. So, wewe Kenei unasema uko serious. Huyu dada anasema hauko serious. Unasema sasa comment yake sio serious. So when you start dating, Kenei, how long do you want to take before you get married? Unmute.
Sasa hapo ndugu Bernard, itategemea na circumstances.
What circumstances?
Kama sasa ile siku yeye atakuwa ready na mimi nikuwe ready, of course haita take long vile. Yeah, ita depend na kama yuko busy vile. Na si unajua sasa kama yeye ako busy anafanya kazi zingine, siwezi mwambia aache hiyo kazi yenye anafanya. Yeah. Hiyo ndio naweza sema saa hizi.
So being ready means what?
Unajua aje, we have to, yeye lazima afike kwanza, tuzungumze, tukubaliane. Unajua maybe tunaweza kosa, tunaweza patana na tukose kuelewana. Si waelewa?
Yes, yes.
That's why na emphasize tupatane kwanza so that hizo zingine we can organize as the time goes on.
Okay, just a moment, wacha tumsikilize huyu dada. Nyaseme, how are you today?
I'm good. How are you?
I'm good, I'm good. I believe you are single, ready to mingle. This is the show for those kind of people.
Just an advice kwa wale wanataka kuoleka. I'm old. I'm old, Bernard. Mimi ni mama mzee.
Haya, toa maoni yako tafadhali.
Wenye wanataka kuoleka nowadays, hakuna. Wenye wanataka kuoa, hakuna. Why? Why am I saying this? Mtu akitaka kuoa, anauliza uko na nini? Mtu akitaka kuoleka, mwingine anauliza uko na nini? What does that mean? Uko na nini? Unaoa ama unaoa pesa? Ama unaenda kuishi kwa pesa? Kuoa si pesa. Kuoa ni kuoa. What does that love mean? Does that love mean money? If you don't have money, you can't get love or you can't get married. Really? Sisi, mimi nimeoleka 20 years ago. Hata sikuwa hata na viatu. Sikuwa hata na makeup. Saizi uko na nini? Do you have car? Do you have a good house? What does that mean, surely? Is it right to ask someone that way? Do you have a big house or you are in a single house? Do you have a big car or you have a Subaru? Really? I love you the way you are.
You love me the way I am. That's what we call love each other. Don't call a long relationship. Don't trust someone who is away, long distance. Mpate muone. Who am I dating? Who am I fall in love with? Ni nani? Wacha mambo yenyu. Mimi ni mzee, wacha mambo yenyu ya mtu anakutumia picha na yeye ni makaa. Hey, she's beautiful, she's beautiful. No, tufanye vitu naturally. Kutana na yeye, mpende vile alivyo, tumia ukweli. Uko na watoto tatu na you are single. Mwingine hakujua dada mwingine yuko na mtoto. Sasa kwenda kwa through her phone akapata kumbe ako na watoto watatu. Really? Nataka unioe. Nilishaoleka kitambo. Nataka unioe. Nimemaliza college. Be truthful. Sema ukweli, umepitia wanaume wangapi? We ni wa saba. We ni wa kulipa rent. Wewe ni wa kununua chakula. Wewe ni wa makeup. Surely.
Sawa Nyaseme, subiri tumsikilize huyu Shish kabla time ikiharibika.
Surely. Natural. Natural. Ukidate someone, date someone, take your time. Gari sio kitu, nyumba sio kitu. Love me the way I am. That's what we call love. Wacheni mambo yenyu ya makeup. Ukienda kulala unakaa kama, ukiamka asubuhi unakaa na uko unakaa na spots kwa uso, umepaka kilo 5. Really? Hapana. Bye.
Sawa, asante sana kwa maoni yako, nashukuru. Ndoa ni tuoane, tutafute pamoja, si nishatafuta ukuje kula.
Tuanze from zero. Saa hii watu wameingia kwa Illuminati. Mtu ameingia kwa Illuminati ako na pesa gunia, anakutoa sadaka. Ati I have a rich guy. Alitoa hizo pesa wapi? Really?
Sawa, asante sana, asante sana. Naomba tumsikilize Shish kabla time elapse.
Wewe, mrekebishe hizo tabia zenu. Bye bye.
Yeah. Thank you. Shish, sasa unmute, the mic is beside your name.
Okay, sorry. Hi, how are you?
Fine, thank you. How are you doing?
Thank you for the invitation. Okay, first, my question is, what's the show about? Is it a meet and mingle or is about advice on marriage?
It's relationship is very wide, but it's for singles who want to mingle. You are seeking for relationship, the qualities you're looking for. If you find somebody, you can take them.
So it's all about the mingling.
Yes, matters relationship.
It's a platform for Okay. Okay, so like the platform is for single people looking for the loved ones.
Yes. Looking for somebody to love or somebody to love you.
Okay, thank you. Because I see Because I see it on the screen, it's a meet and mingle, and then lesson learned how to keep doing life. I don't know what was about. It's a lot about advices on marriage and relationship.
Yes, you share your love experience, lessons learned, and how to keep doing life thereafter. Because a relationship have their own heartaches and their own aches here and there.
Okay, I understand. Oh, on my side, I really don't have any advice I can give about a relationship because on my own, I've been having ups and downs, and on and off relationships. The reason is I've been doing a long distance relationship all my life, and I've never met that person that I will say this my love. Okay, I do meet, but two weeks like this we separate because no one can really handle the long distance relationship. It's not easy for Okay, on my side, I will wish to, but it's so hard to find that person who will manage. I mean, to be humble, to be waiting for you, to do the long distance. It's so difficult. Yeah. For me, I really wished to have someone beside me, someone I call my love, but it's so difficult. Long distance is so difficult. Since where I am, it's so hard to find that person. African, yeah. I really love Africans. I'm an African, and it's so hard to find that African who can be in a relationship. Yeah, really, I can find, but they're in my country, and no one is able to manage the long distance relationships. Yeah, that's it.
Okay, so which country is this?
Me, I'm a Kenyan.
You are a Kenyan. Are you in Kenya?
Yeah. No.
Okay, so yeah, you can still get. You don't have to have long distance relationship. You can get local guys and do life together.
Here in this country, no. I don't know. I really don't prefer.
And you don't want to mention the country. It's okay, but
Oh, the country where I am.
Yes.
Me, currently I'm in Dubai.
Okay.
Yep.
But we meet a lot of Dubai guys here. So, but let's keep talking.
Yeah.
I'm sure you will get somebody. This is a very famous channel, and we have a political show that will be beginning in 30 minutes time, where we meet all of our people. So Dubai is near. It's not too far.
Yeah. It's really near. It's really near. Yeah.
Okay, Esther, how are you?
I'm fine.
Esther, you are hiding your face again. What is happening?
I have no light in my house, so that's why maybe you cannot see me clearly.
Okay, so you are single, ready to mingle, or you're passing by to greet us?
But you told me that you will have an open discussion this Saturday, so I've just come to hear what you are passing through.
Yeah.
Yes, being single, I told you being single, you may be single in one way or two ways. Maybe you got into a marriage, then you separated. Or you are just single totally, you have never entered into any relationship. But me being single doesn't mean that you doesn't have somebody, but there's somebody who is behind you, or there's somebody who is in front of you. So there's somebody who is just looking at you, anakuangalia tu polepole, but he cannot talk to you. He cannot tell you that he is interested, or she cannot tell you that she is interested to somebody. So being single can mean so many things. For me, I'm single, but I have a family. So no, there's another person who is single, total single without a family. So she or he has just decided to stay like that. So for me, for example, if I can mingle with somebody, or if I can get into a relationship with somebody, for me, myself, that person should be very serious, ready to know my weakness and ready to know my stronghold, and ready to know that I'm a woman. I once got into a marriage. I'm not a girl. I'm not a young girl. I'm just a mature person that when you get somebody who is mature enough, who has also undergone some circumstances and some of the challenges, then you can meet and put your mind together so that you can make a better relationship or a better family to grow. Then this particular mingling, we are far apart from each other. Online dating, it's a, yani ni kama mtu ako mbali, yako mbali. How can you meet somebody of which you don't know, of which you have never met, you have not seen? How can you put things on table? How can you calculate or evaluate on that particular relationship? That's the only thing that makes us to be hard or to be worried about it.
But if we get into a serious relationship, somebody who is very serious and somebody who can just understand somebody, then it can work and go.
Okay, thank you, Esther. So ushauri wako kwa kila single person afanye nini? Atafute mwenzake, akae vile alivyo, ama ikuwe vipi?
Ushauri wangu kwa yule ambaye ako single ni hivi. Unajua kila ndege hupaa kwa bawa zake. Unajua mtu atajifanya niko single na huku nyuma or in her mind or in her heart huwezi jua amebeba nini. He single, lakini ukiingia kwa nyumba yake utapata huyu, kuna mwenye analipa rent, kuna mwenye ananunua chakula, kuna mwenye ananunua mavazi, kuna mwenye ananunua bed. Sasa hiyo single life ndio hatutaki. Lakini kama mtu ako single, kama unataka kuwa tu single, remain single totally without anybody. Or if you want to be single with somebody, just we sema tu niko na mtu, ndio niko single lakini niko na mtu ambaye ananijali. Si ati kukaa hivyo. Unajua watu wenye ambao wako single hao ndio saa zingine unajua wanafika mahali unaona ni kama wanaharibu ulimwengu. They are the one destroying other people. Unaona mtu anaacha ndoa yake, unaona mtu anakimbia kwa land, kwa rental house ati anakaa single. Sasa vitu vingi hizi mambo ya single life imeharibu ndoa nyingi, imeharibu vijana wengi, imeharibu watu, yaani imeharibu uhusiano mwingi. So what I can advise my people is that if you want to remain single, remain single and remain in God. Remain prayerful and focus on prayer, then God shall help you. But if you are single and yet you are mixing up and then you are saying you are single and then you are not single, God will judge you. Have a stand and everything shall work.
Okay. Thank you very much, Esther, and everyone else for your participation into Single Ready to Mingle show. It's our new program on Mutembei TV that will be coming your way every Saturday, 8 p.m. to 9 p.m. East African time. We want to facilitate this so that anybody can come here and express their views and what they wish to gain in life matters relationship. So we want to appreciate all of you that participated and look forward to doing this again on Saturday. We are rushing because in the next 27 minutes or so, we'll be starting our political show, Open Forum, and we need to rearrange so that we are able to do that rightly and accurately. Thank you. I want to appreciate all of you that attempted to come in and others came in late, but let's do this again. Make a date with us, me and my colleague Themba, every Saturday, 8 to 9 p.m. We'll be here for the singles who are ready to mingle. Thank you very much. Tuonane saa 3:30 katika masuala ya kisiasa. Mungu awabariki sana.